Kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika Songea. Vipi Wasafi walikupa vipi shavu la kwenda kule Songea? Tunajua ukaribu wako na Zuchu. Kwanza ukaribu wako na Zuchu ulianzia wapi mpaka ukawa producer wa Zuchu? Baadhi ya ngoma ambayo ni hit umeproduce wewe.
Zuchu nimekutana naye before kukutana na WCB. Zuchu nimekutana naye kwa S2Kizzy. Mimi nilikuwa nyumbani kwa S2Kizzy, alikuja kufanya kazi, nikakutana naye pale, nikamwambia mwenyewe pia ni producer mzuri tu. Kipindi hicho nilikuwa tayari nishatengeneza bado sana. Nikamwambia nyimbo yangu hiyo nimetengeneza, pia ni producer mzuri tu, tunaweza ukafanya kazi. Na kweli kamsikilizisha baadhi ya kazi zangu, akasema kweli tunaweza ukafanya kazi. Kwa mara ya kwanza tukaanza kufanya kazi. Ndo mara ya kwanza nakutana na Zuchu.
Kwa nyie maproducer, zinapotokea show kama za Wasafi Festival ya kuzunguka mikoani, vipi nyie maproducer mnakuwa hampewi mashavu?
Mashavu kama yapi?
Sometime tu mnakuwa mna company na wasanii, kuna zile idea zinakuwa zinatoka kwa wasanii.
Unajua kuwa msanii au producer au mwanasanaa yoyote kuwa kuna tafrija au event kama ile ni shavu kubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea pale ambavyo vitakupa tu wewe ukubwa bila wewe kujua, na vingine huenda ukajua. Kwa hiyo kuwepo pale ni shavu kubwa sana.
Kuna kipindi fulani ulisema kwamba external yako kama sikosei ilipoteaga kama 2 years kama sikosei, ndio kipindi ndo unatoka toka, na baadhi ya ngoma nyingi ambazo ulisema zilipotea kwenye external. Ni ngoma zilikuwa za msanii gani mkubwa ambazo zilipotea na ukajutia sana?
Aise, ni ngoma za wasanii wengi sana zilikuwa zimepotea, lakini kwa sababu ilikuwa bahati mbaya walipata kunielewa. Siwezi nikaorodhesha, ila ni wasanii wengi sana. Nilipoteza kila kitu kwa sababu ile ilikuwa ni external yangu ambayo nimedumu nayo muda mrefu sana, na ilikuwa na projects zangu nyingi sana. Kwa hiyo nilijikuta nimepoteza kila kitu na kuanza upya. Lakini sikukata tamaa, nikaanza upya mpaka nimefikia hapa nilipo.
Ukiachana na Zuchu, pia Diamond Platnumz kuna mabiti ambayo usha kumtengenezea ambayo labda kuna nyimbo hazijatoka.
Sio kule nyuma. Wiki iliyopita tu nimetoka kufanya kazi na Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, Mbosso na wengine wengi wasanii wakubwa. Nina kazi na Mr Blue, nina kazi na Jinako ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo tuombe uzima, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze tukufanikisha hilo. Yeah.
Siri yako kwenye kazi sasa, siri yako ipo sehemu gani?
Mimi siri katika kazi yangu, siri yangu kubwa ni mapambano. Mimi napenda sana kupambana, hustling, napenda sana kujituma. Namuomba Mungu aniongezee, anizidishie hicho kitu. Napenda sana kujituma. Hiyo ndo siri yangu kubwa sana. Sipendi kulala. Napenda sana kupambana. Na hata nikilala nikiwaza mziki naamka naenda kufanya mziki.
Nje ni producer gani ambaye anakuinspire sana?
Bahati nzuri ni wengi sana. Kwa hiyo mimi nafuatilia, bahati mimi napenda kufuatilia mziki, lakini mara nyingi sijuagi ni nani producer ambaye ameproduce huo mziki. Lakini mimi mziki nikiusikia nafuatilia mziki, unajua miziki aina mingi, kwa hiyo sina muda wa kufuatilia eti ni producer gani ka produce, kwa sababu mimi kitu kinachonipa challenges ni mziki. Ninavyosikia unavyo sound ndio hivyo ninavyopenda. Kwa hiyo nikisema nifuatilie kila producer aliyoproduce mziki ambao mimi naupenda, nita take time sana.
Ni wasanii wangapi wa nje ambao usha ku DM kutaka labda kufanya nawe kazi?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana hadi nje. Hadi Amber Rose, wengi sana, wako wengi sana, yeah, wengi sana. Yeah.
Nigeria labda?
Nigeria wengi sana nimefanya nao kazi, wengi pia. Yeah, wengi sana. Kuna project ukiangalia hata Instagram yangu nahisi kama ni post ya nyuma kidogo before post moja nimepost na
Kuu kama kawa.
bana kama kawaida.
Miaka 10 ya Aslay, kipindi kile Aslay anatoka ndo wewe ulikuwa kipande cha wapi kwanza?
Bana mimi Aslay anatoka, mimi nilikuwa najitafuta kipindi hiko, mimi na Aslay tumekutana sana kwa Zest moja moja record pale. Hiyo ndio kwa blaza yetu, tusupport. Kwa hiyo yeye alitangulia, mimi nikasema nitafuatia, na Aslay ana mchango mkubwa sana mpaka mimi kuwa Mr LG, kutokana na kumbuka kuna kazi mimi ni before Mr LG nilikuwa naitwa Ruge, umeelewa? Kwa hiyo Aslay kuna kazi nilimfanyia nikaweka saini yangu ya Ruge, lakini yeye akanambia kwa nini usibadilishe, kwa sababu Ruge wako wawili, umeelewa? Watu utawachanganya. Kwa hiyo akaniachia hiyo homework ya kutafuta jina jingine, lakini mimi nikaona kutafuta kubadilisha jina Nzuri sana, kwa nikaamua kulifupisha Ruge kuwa LG. Umeelewa? Kwa hiyo Aslay ni mtu ambaye anakuwa anamuona pia katika mafanikio yake. Na mimi nilikuwa natamani sana na nawish kuona mafanikio yake. Kwa mpaka nilipofikia hapa, alipofikia hapa Aslay, nafurahi na enjoy.
LG Life Good au LG maana yake nini?
LG nimetoka kwa mimi naitwa Ruge.
Ruge.
Ya, kwa kifupi cha Ruge ni LG.
LG.
Ya.
Mimi nafikiri Life Good.
Hapana, sivyo.
So umesema Zest ni kati wa maproducer pia usha kwa produce kina Rayvanny. Ndo kipindi kile wewe ndo unatoka toka vipi kuhusiana na Rayvanny, ulikuwa unakutana naye?
Rayvanny nimekutana naye sana, Rayvanny nimekutana naye sana kwa Zesti. Jamani, maswali mengine ya Zesti muulizeni Zesti. Yule hapo jamani. Mimi nimekutana na Rayvanny sana. Nimekutana na watu wengi sana kwa kwenye hustling zangu za muziki. Ya, kwa Zesti hakuna sehemu kubwa ambayo nimekutana na watu wengi kwa mara ya kwanza nikianza hustling zangu za muziki kama kwa Zesti. Zesti ndo alinikutanisha na watu wengi sana. Kwa pale ndo nimekulia mimi.